Lakini mimi naamini ukitaka kwenda usitake utaenda lazima. Ukitaka kubadilika usitake utabadilika lazima. Mkurugenzi, fanya kazi, wewe umeteuliwa na Magufuli. Wengine uteuzi wao umepitia kwa watu wengine. Ndio maana hawataki kubadilika. Mimi nasemaga kila siku, yale mazoea ambayo tumezoea ndugu zangu tuyaache. Kuna hela za P4R milioni 108 zilizoenda kwenye kata na vijiji vyetu 180 na niwaombe sana waheshimiwa madiwani, kama alivyosema waziri mkuu, zile fedha zitakuwa za moto. Atakayegusa awe diwani, awe mtendaji, awe mwalimu, zitakuwa za moto. Zifanye kazi zilizokusudiwa ziende kule. Lakini pia tufanye miradi na tusimamie. Tusisubiri miradi alafu sisi madiwani tunakuja kulalamika kwa mkurugenzi. Sisi ndio wa kwanza kuwajibisha wale walioko chini yetu kule kwenye kata zetu. Mimi sipendi sana mkurugenzi, madiwani wanakuja kulalamika kwenye baraza, tupeleke mkaguzi wa ndani kwenye kata yako ulikuwa unafanya nini? Hela zinapelekwa zikiisha, unasema tupeleke mkaguzi wa ndani akafanye nini? Na sisi kama madiwani tusimamie, tuhakikishe kwamba mambo yanaenda vizuri. Lakini ndugu zangu wakuu wa idara, kama alivyosema mkurugenzi juzi, Mheshimiwa Rais anapokea taarifa ya CAG. Hata kama kuna idara fulani ilikuwa ina hoja, alimwajibisha mkurugenzi. Sisi Kiteto tunasema mtu atakayezalisha hoja tunamwajibisha sisi kabla ya mkurugenzi kuwajibishwa. Na wewe mkurugenzi ukishindwa kusimamia idara yako tunakuwajibisha wewe kabla hatujawajibishwa sisi. Mheshimiwa Rais yeye ndio waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo baraza kwa kanuni anayeweza kuvunja baraza ni Mheshimiwa Rais kwa sababu ana mamlaka hayo. Sasa kabla baraza halijavunjwa, mimi nakula na watu sahani moja na madiwani wangu. Kwa hiyo yani kwenye hizi nafasi kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Nafasi ya diwani, nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya mkuu wa idara, nafasi ya mkurugenzi na nafasi ya watendaji wa vijiji, nafasi ya watendaji wa kata, walimu. Kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Hizi nafasi zote kila mtu akiwajibika, Kiteto itasonga mbele daima. Na Kiteto imeanza kuonyesha matunda ndugu zangu. Haya matunda ambayo Mungu ametuletea na sisi tufanye kazi. Kuna wengine hoja ikitoka kwenye baraza ukimgusa mtu ananuna, atanuna mpaka apasuke, lakini sisi lazima tusimamie wajibu wetu. Yaani hata upasuke, sisi kazi yetu madiwani kusimamia ninyi, tufanye kazi ya msingi. Mimi hata mtu asinisalimie siku 200, sina haja naye, mradi tu niko kwenye sheria. Na nyie madiwani msiogope mtu yeyote akinuna, atanuna sana tu. Lakini sisi tunafanya kazi yetu, tunafanya wajibu wetu. Hakuna diwani ambaye amekuja nyumbani kwake hapa. Kila diwani amekuja hapa kwa ajili ya kusimamia halmashauri hii, na yeye ameletwa na wananchi.